Aina za utajiri, aina za utajiri au aina za matajiri. Kuna tajiri anakuwa ni tajiri wa mali, lakinahu faqir alkhairi wal amal, lakini tajiri huyu mara nyingine anakuwa ni fukara wa matendo. Ghaniyul mal faqiru nafs, ni tajiri wa mali lakini wakati huo huo ni maskini wa roho na nafsi. Na kuna ghaniyun nafs, na kuna tajiri mwingine ni tajiri wa nafsi, faqirul mal, lakini ni fukara wa mali. Yeye hana hela lakini ni tajiri wa nafsi yake. Na kuna ghaniyun thalith, ghaniyul mali wa nafs, kuna tajiri mwingine yeye Allah amemjalia ni tajiri wa roho, ni tajiri wa nafsi na ni tajiri wa mali. Hawa ni matajiri aina tatu. Kama wako wengine wapo, lakini mimi kwa leo nimependelea tuongelee kwa hawa matajiri watatu ambao wanaitikisa dunia. Na mmoja kati ya matajiri hawa anaweza ikawa mfano kwako. Na watajiri ni watu muhimu katika society, lakini pia muhurumieni tajiri ambaye yuko katikati ya mafukara na maskini. Anasema watu wawili ni watu wa kuhurumiwa, ghaniyun haula alfuqara, watu wawili ni watu wa kuhurumiwa. Kama unafaa kumlilia mtu ukamhurumia, wahurumie watu aina mbili. Ghaniyun min baini alfuqarai walmasakin, tajiri ambaye amezungukwa na jopo na kundi la maskini na mafukara, huyu muhurumieni sana, kwa sababu kila atakavyosaidia ni kama kumwaga gunia la chumvi la sukari baharini. Naam, yani ataambiwa ba fulani khili fulani hatoi fulani mkono wa buli fulani kishuka fulani jiwe, atapewa kila aina ya majina. Limadha? Lianna alfuqaraa haulahu kathir, sababu wale mafukara wamemzunguka ni wengi, hawezi kuwamaliza. Sasa mpaka uwape wote waridhike ni kibarua kikubwa sana.